Leo kama ulikuwa chini, Bwana akakupandisha juu katika jina la Yesu. Sikiliza, kuna watu walifurahia Rahabu jinsi alivyokuwa anaendelea kuuza ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walifurahia, ilikuwa ndio business yao. Kwa hiyo bila Rahabu kuna watu walikuwa maisha yao hayawezi kuendeshwa. Si unanielewa? Na kwenda kutamka, kuna watu wanatamani ukae chini, lakini leo in the name of Jesus Christ hautabaki chini tena katika jina la Yesu. Hautabaki chini tena katika jina la Yesu. Utakwenda juu, utapaa juu, utainuliwa, utapendwa katika jina la Yesu. Sema amina kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana. Rahabu kwenye tumbo lake akatokea mfalme Daudi.
Yes.
Kwenye uzao wake akatokea mfalme nani?
Daudi.
Akatokea mfalme Daudi. Na mimi nataka nikwambie mambo mema yanakwenda kutokea kwenye maisha yako. I prophesy, mambo mema yanakwenda kutokea kwenye maisha yako. Mambo mema yanakwenda kutokea kwenye maisha yako. Hata kama wakatae na kwenda kupinga ila zao, mambo mema yanatokea kwenye maisha yako. Nasema utasa unaondoka kwenye maisha yako. Unakwenda kupokea watoto, unakwenda kupokea nyumba yako, unakwenda kupokea usajili wako. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana makofi kama unanielewa. Wako wapi washindi wampe Bwana? Wako wapi washindi wampe Bwana makofi? Wako wapi washindi wamshangilie Bwana? Haleluya.
Amen.
Mambo mema yalitokea kwa Rahabu. Mungu akabadilisha ubaya na kuwa nini?
Uzuri.
Haleluya.
Amen.
Toka kwenye ukahaba mpaka kwenye kuzaa mfalme. Amen.
Amen.
From zero to hero. Amina. Kutoka zero mpaka juu. Huyo ndiye Mungu ninayemhubiri mahali hapa. Na Mungu akaniambia leo usifanye chochote. Kuna watu wamekalishwa chini mahali hapa. Bwana akaniambia lazima wanyanyuke leo. Lazima wanyanyuke leo. Lazima wanyanyuke leo. Lazima niwanyanyue leo. Mpe Bwana makofi kama unanyanyuliwa na Bwana. Wako wapi wanaonyanyuliwa na Bwana? Wampe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaniambia kuna watu wapo mahali hapa wanatakiwa wanyanyuliwe.
Amen.
Na hili neno leo la kuwanyanyua la Rahabu, watakwenda kunyanyuka kama Rahabu. Na ndio maana nimekuambia tamka, sema mimi ni Rahabu leo.
Mimi ni Rahabu wa leo.
Tamka tena, sema mimi ni Rahabu leo.
Mimi ni Rahabu wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda nyanyuka katika jina la Yesu. Unakwenda barikiwa katika jina la Yesu. Waliokucheka watakucheka tena. Waliokuonea watakuonea tena. Utakuwa mbali na kuonewa. Utakuwa mbali na kuonewa. Waliokudharau hawatakudharau tena. Waliokuonea oe haya hawatakuona tena. Nataka washindi wapige vigelegele, wamwinulie Bwana makofi ya shangwe, maana hautobaki mahali ulipo, hautokalishwa tena chini, kama vile ambavyo Rahabu ambavyo walimkalisha chini. Wakati wa Bwana ulipofika, Rahabu hakubaki chini tena.
Amen.
Na wewe hautobaki chini tena.
Amen.
Nasema hivi, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Amina.
Na huu ndio wakati wa Mungu wa wewe kwenda kukuinua.
Amen.
Nasema huu ndio wakati wa Mungu wa wewe kwenda kunyanyuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Aibu yako utaisahau.
Amen.
Nasema aibu yako utaisahau.
Amen.
Dharau zako wanapokudharau unakwenda kuzisahau. Sema amina.
Amen.
Walikuona ufai, utaonekana unafaa katika jina la Yesu.
Amen.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rahabu, wewe ni Rahabu wa leo. Sikia nikwambie, hata kazi yako, ninaona kazi yako pia ipo.
Amen.
Hiyo ofisi haitoanza kazi bila kutafuta Rahabu popote ulipo.
Amen.
Kuna watu hawajanielewa bado, ni maneno ya kinabii haya. Nasema hivi, hiyo ofisi sasa hivi natuma malaika huko.
Natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika kwenye ofisi yako.
Amen. Amen.
Hawataanza kazi bila kumtafuta Rahabu kwenye hiyo ofisi, bila kutafuta Rahabu wewe kwenye hiyo ofisi. Nasema hiyo biashara haitofanyika mahali fulani ambako unakusudia kufanya bila wewe Rahabu kwenda, bila Rahabu kutafutwa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawaambia wana Israeli, hamtaondoka kwenda Kanaani bila kumbeba nani? Bila kumchukua Rahabu. Mungu anaheshimu maagano. Mungu hawezi akatupa agano watu watano alafu mkaondoka watu wawili mnaimba nyimbo tuonane milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atasema hapana, rudi mkawachukue wale, maana niliagana nao, niliagana na nyinyi mkiwa watu saba nane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli, sikia nikwambie, kuna shida kidogo hapa. Wana wa Israeli walisikia kwa masikio yao kwamba Mungu akifanya agano pamoja na nani? Na Rahabu. Mungu akawaambia Israeli, mahali ambapo mtakuwepo, kwa sababu ya hili alilolifanya Rahabu, mtakwenda naye mahali popote, na mimi nimefanya ili agano liwe kamili, vizazi hata vizazi. Sema amina. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo nataka nikuambie mtu wa Bwana, Mungu huwa anakumbuka agano lake, hata kama utakimbia utaenda kujificha Mkuranga, Mungu atasema Pastor Sele, kamchukue Mama Yusufu, nilifanya agano na yeye.